Unajua nini? Hii ni Bagamoyo na hapa ni bichi. Imekuwa ni kawaida kwa watu wa Bagamoyo kuja kutembea bichi pamoja na familia zao. Watu tofauti tofauti wanakuja, vijana, watoto, wazee, na hii ni Jumapili wala sio sikukuu. Hebu ngoja nizungumze na baadhi ya watu ambao wamekuja bichi huku tujue hasa ni nini ambacho wamekifuata. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana ndugu yangu. Fresh.
Hebu niambie kile ambacho kimekuvutia kuja huku bichi siku ya leo.
Of course ni weekend, kama weekend lazima nije ku refresh mind na kukutana na watu wengine wapya. Unajua Bagamoyo ni kama familia. Kwa hiyo ukija huku bichi unakutana na watu wengine, unabadilishana mawazo ya namna moja au nyingine. Pia una enjoy, kuna baadhi ya vitu kibao ambavyo mtaani huko unavikosa, huku bichi unavipata.
Kipi ambacho kimekuvutia uje huku?
Beach ya Bagamoyo naizungumzia, naipenda sana. Kwanza imetulia, haina vurugu, kuna watu wengi, watu tuna enjoy, tuna fly tu, si unajua? Napenda sana kuja kuenjoy beach ya Bagamoyo, imetulia, haina fujo.
Utofauti ni upi ukilinganisha na bichi ya Bagamoyo na zingine?
Bagamoyo kwanza amani. Yaani bichi ambayo ina amani, yani muda wote unafika, unapata burudani, utapumzika, uta refresh mind. Lakini pia amani yake hamna masuala ya kukabana kabana. Najua huko mambo ya pwani tu. Kwa hiyo huku hamna masuala ya msongamano, kupigana, kupambana au kusikia vitendo vibaya vinafanyika bichi. Huku watu amani tu, tutasalimiana, tutacheza mpira kama unavyoona hivyo na mambo mengine yataendelea.
Unawaambia nini watu ambao wanasikia sikia tu Bagamoyo?
Kiufupi waje kwa sababu Bagamoyo tunasema Bagamoyo sanaa pwani. Ushaona pwani ndio hii, sanaa ndio iko hapa karibu, watu wanaifanya. Kwa hiyo Bagamoyo watu waje Bagamoyo, waangalie uzuri wa Bagamoyo, kuna mambo mengi, historical site na vitu vingine vingi, lakini bahari hapa Bagamoyo ndio sehemu yake kabisa. Unaoga, hakuna changamoto, hakuna tatizo.
Na waje wawekeze.
Uone papa wala samaki yoyote, na pia watu waje kuwekeza kwa sababu humu tunataka mahoteli mengi yaje humu.
Waje wawekeze. Yaani bado kuna sehemu nyingi tu zinatakiwa ziwekeze.
Kuna viunga vingi vinahitaji watu humu bichi.
Waje wawekeze.
Kwa hiyo waje Bagamoyo, sehemu kubwa sana utalii. Baharini wataenjoy. Ukioga hapo nakwambia kama umeoga kwenye dimbwi la dhahabu. Bagamoyo sanaa pwani.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje?
Anajisikia fresh.
Unaitwa nani?
Ah, na bwana.
Sawa. Kipi ambacho kinakufurahisha kuja bichi ya Bagamoyo?
Kinanifurahisha zaidi yani ninavyoona ni mandhari yametulia, nini na hali ya hewa hii. Safi tu tunalizika.
Unawaambiaje wengine?
Nawaambia ni kama kuna wageni nini, yani waje katika kwetu Bagamoyo. Bagamoyo sehemu ya amani, kila sehemu, kila mtu ana enjoy.
Asante sana. Kama ambavyo unaona wageni kutoka nchi mbalimbali wamefika Bagamoyo kuona uzuri wa Bagamoyo. May I talk to you? Good. So can you tell me how do you feel to be here in Bagamoyo at the beach?
Happy. We feel happy. This is very nice.
Where are you coming from?
Spain, all of us.
What are you to tell other people from outside the country about Bagamoyo and the beach?
Well, it's a nice country. Today it's really windy, but it's a beautiful city, and come to Bagamoyo, please.
Thank you, thank you. Karibu sana.
You're welcome. You're welcome.
Asante sana. Asante sana. Good, good. Hiki ndio ambacho nimekwambia. Huu ndio uzuri wa huku Bagamoyo. Kila anapofika weekend watu wanakuja kufurahia maisha, ku refresh mind. Yeah, familia, vijana wanacheza mpira, biashara, wengine wanakuja tu kutulia, kusafisha akili zao. Kwa hiyo huu ndio tofauti mkubwa na bichi zingine ambazo pengine huko wanalipia, lakini hapa ni bure kabisa. Mimi nitaendelea kukuletea ufahamu na kuona uzuri wa Bagamoyo hii. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Kelvin Mpinga wa Little Town Media. Asante.